Jeshi la nchi ya Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 300 katika eneo la Kursk mwa Urusi katika muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Wanajeshi wa Urusi walishambulia makazi tofauti huko mkoani Donetsk Oblast na kusababisha watu wanne kufariki dunia na kujeruhi wengine wanne siku hiyo hiyo ya Jumapili iliyokwisha kupita, yani Agasti 18, 2024. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imefunua ya kuwa mfumo wa roketi aina ya M270 ambayo ilipatiwa Ukraine na washirika wake kutoka Magharibi ulionekana kuharibiwa katika mkoa wa Sumy baada ya kuwindwa kwa muda mrefu zaidi. Karibu sana katika undani wa taarifa hizi na pia nakukumbusha kujiunga nasi hapa hapa kwa njia rahisi sana cha kufanya, bonyeza hili neno limeandikwa subscribe, utakuwa tayari umefanikiwa kuwa mwanafamilia wa JMTV na utafanikiwa kuwa unazipata taarifa zetu zote kwa urahisi kabisa. Karibu sana katika ripoti ya muda huu. Vikosi vya jeshi la Ukraini vilipoteza zaidi ya wanajeshi 300 na magari 27 ya kivita pamoja na vifaru sita katika mwelekeo wa Kursk katika saa 24 zilizopita, huku jumla ya hasara ya adui yani Ukraini tangu uhasama ulipoanza katika eneo la mpaka la Kursk ikiripotiwa kuzidi wanajeshi 3460. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imebainisha hivyo mnamo jioni ya Agasti 18. Wizara hiyo imesema katika saa 24 zilizopita kuwa vikosi vilivyojihami vya Ukraini vilipoteza wanajeshi takribani na vitengo 27 vya ulinzi ikiwa ni pamoja na vifaru sita, gari la mapigano ya watoto wachanga, magari mawili ya kivita, magari 18 ya kivita kupambana na silaha pamoja na magari manne, kizinduzi cha MLRS na vitengo viwili vya mitambo ya uhandisi ikiwa ni pamoja na gari la mhandisi wa kupambana. Kwa ujumla kabisa, Ukraini amepoteza wanajeshi zaidi ya 3460, vifaru 50, magari 25 ya mapigano ya watoto wachanga, magari 45 ya vita, magari 262 ya kivita, magari 115, mifumo mitano ya ulinzi wa hewa, mifumo saba ya kurusha roketi pamoja na mifumo mitatu ya HIMARS na mfumo mmoja wa MLRS, silaha 25 za uwanja za vita, vituo vinne vya ufundi wa umeme, vifaa vinne vya uhandisi pamoja na magari ya dereva ya kusafisha aina ya UR-77. Idadi hiyo ya maafa kwa wanajeshi wa Ukraini ni kutokana na mashambulizi yaliyoanza hivi karibuni huko eneo la Kursk tangu Agasti 6 hadi siku ya Agasti 18 kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Ulinzi ya nchi ya Urusi. Na pia wanajeshi wa Urusi walishambulia makazi tofauti huko mkoani Donetsk Oblast na kusababisha watu wanne kufariki dunia na kujeruhi wengine wanne siku hiyo hiyo ya Jumapili iliyopita. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa Donetsk aliripoti hivyo. Shambulio la mizinga la Urusi kwenye makazi ya watu katika mji wa Myrnohrad lilipelekea mwanamke mwenye umri wa miaka 83 kupoteza maisha na kumjeruhi mwanamke mwingine wa miaka takribani 56. Na pia siku hiyo hiyo wanajeshi wa Urusi walishambulia Myrnohrad kwa ndege zisizo na rubani na kupelekea mwanamume mwenye umri wa miaka 44 kupoteza maisha na kumjeruhi mwanamume mwingine wa miaka 41. Wanajeshi wa Urusi pia walilenga mji wa Toretsk kwa kutumia mizinga na kusababisha mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 67 kufariki dunia akiwa nyumbani kwake na kumjeruhi mumewe mwenye umri wa miaka takribani 64. Ambapo pia kwa mujibu wa ripoti hiyo mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 25 alifariki na pia katika shambulio la Urusi katika kijiji cha Rozelevu pamoja na mkazi wa eneo hilo mwenye umri wa miaka 23 walijeruhiwa. Makazi katika eneo la Donetsk au mkoani Donetsk mara nyingi yanakabiliwa na mgomo wa kila siku wa Urusi kwa sababu ya ukaribu wao na mstari wa mbele ambapo mapigano makali yanaendelea huko Donetsk wakati Urusi ikitaka kuchukua eneo zima. Mapema kabisa tarehe 17 mwezi huu wa nane, wanajeshi wa Urusi walishambulia eneo la Myrnohrad na kusababisha kifo cha mtu mmoja na wanne kujeruhiwa, ambapo shambulio hilo lilipiga jengo ambalo halijakamilika la ghorofa takribani 9.
Kijiji cha Myrnohrad kipo mashariki mwa Pokrovsk ambacho ni kitovu muhimu kabisa cha vifaa ambacho kimekuwa lengo kuu la shambulio la Urusi huko Donetsk miezi iliyopita, ambapo mji huo uko umbali wa kilomita takriban 6 ambazo ni sawa na maili 3 kutoka kwenye mstari wa mbele wa sasa. Mamlaka hizo zinaandaa uhamisho hasa kwa watoto na wazee, lakini wakazi wengi wanaripotiwa kuondoka wenyewe kutokana na ongezeko la mashambulizi ya Urusi kwenye eneo hilo. Na pia licha ya mashambulizi hayo ya Urusi huko mkoani Donetsk, pia kulingana na video iliyochapishwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi mnamo Agasti 17 imefunua ya kuwa mfumo wa roketi aina ya M270 ambayo ilipatiwa nchi ya Ukraini na washirika wake kutoka Magharibi ulionekana kuharibiwa katika mkoa wa Sumy mwa nchi hiyo ya Ukraini, ambapo mfumo huo mwenzake aliyefuatiliwa kwa muda mrefu kwa HIMARS ambaye ana uwezo wa kurusha makombora yote ya kiujanja ya ATACMS na projectiles ndogo za usahihi wa hali ya juu alitambuliwa na ndege isiyo na rubani ya uangalizi karibu na kijiji cha Bezidrinki takriban kilomita 25 kutoka mpakani na mkoa wa Kursk mwa nchi ya Urusi. Eneo hilo lilipigwa na kombora la balistiki lililorushwa kutoka kwa mfumo wa Urusi wa Iskander-M, ambapo pia mlipuko mkubwa na baadaye moto ulionekana katika eneo hilo baada ya mgomo. Kulingana na makadirio kutoka kwa jeshi la Urusi, shambulio hilo liliharibu kabisa kizinduzi na wafanyakazi wake wote. Makombora ya HIMARS na mwenzake mwenye umri mkubwa zaidi waliofuatiliwa aina hiyo ya M270 aliyopewa Ukraini na washirika wake kama Marekani, Uingereza na Ujerumani tangu kiangazi cha mwaka 2022. Mifumo yake mingi imeharibiwa wakati wa uhasama, huku takriban mifumo minne ikiwa imeondolewa tangu kuanza kwa uvamizi wa kuingia mkoa wa Kursk mapema mwezi huu, kwa mujibu wa makadirio ya Wizara ya Ulinzi ya nchi ya Urusi. Mifumo hiyo imekuwa ikisherehekewa sana nchini Ukraini kama silaha yenye nguvu kutokana na uwezo wao wa kufanya mashambulizi ya masafa marefu pamoja na kwa utata ya kupinga wafanyakazi. Chombo hicho cha kurusha makombora kimetumiwa kwa utaratibu na mji wa Kiev dhidi ya walenga raia huko mjini Donbas. Siku ya Ijumaa, jeshi la Ukraini lilitumia muungano wa nchi za Magharibi dhidi ya mkoa wa Kursk wa Urusi kwa mara ya kwanza, ambao msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova alielezea kama mashambulizi ya kihalifu yanayofanywa na utawala wa Kiev dhidi ya malengo ya raia, ambapo shambulio hilo la Ukraini lilipelekea kuharibu kabisa daraja la juu la mto Seim katika wilaya ya Glushkovsky ya mkoa huo na kusababisha vifo vya wafanyakazi wa kujitolea ambao walikuwa wakisaidia wakazi wa eneo hilo kuondoka. Asante sana kwa muda wako, na pia usisahau kututembelea na kutufuatilia hapo baadaye kwa taarifa zingine za leo Agasti 19 mwaka 2024.